الإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ومحمدا رسول الله.
من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومعلمنا محمدا صلى الله عليه وسلم. أشهد أنه بلغ رسالة وأدى الأمانة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، معاشر السادة الأعزة، leo tuko tarehe 28, 28 mwezi wa Rajab, mwezi mtukufu wa Rajab, tarehe 28 Rajab. Na mwezi wa Rajab ni mwezi mtukufu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokuwa katika Hajjatul Wadaa akitoa khutba Hajjatul Wadaa akasema, ni hadithi anaisimulia Abu Huraira, akasema ala inna zamana qad istadara yawma khalaqa Allahu samawati wal arda. Anasema kwa hakika zama qad istadara, ay dara ala tartibi, miezi sasa iko katika utaratibu, shuhuru alqamariya yawma khalaqa Allahu samawati wal ard, toka Allah alivyoumba mbingu, samawati wal ard, mbingu na ardhi, kwamba shuhuru lislami shuhuru alqamariya, miezi ya mwezi ya miezi ambayo ya kuhesabika 12 shahran istadara, ay alana taduru ala tartibu. Mtume akaendelea katika hadithi akasema, wa inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahra, wa inna, na kwa hakika iddata shuhuri inda Allah, idadi ya miezi kwa Allah azza wa jalla 12 shahran, ni miezi 12, ndo shuhuru alqamariya. Fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atu hurum. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika miezi 12, minha, katika miezi hiyo arba'atu hurum, miezi minne ni miezi mitukufu. Akaitukuza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, thalathatu mutawalliyatu, miezi mitatu inafuatana. Ni nani? Mwezi Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram, mutawalliyatu, thalathatu mutawalliyatu. Akasema wa Rajabu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa Rajabu mudarra alladhi baina Jamadi wa Sha'ban, na Rajabu almudarra ambaye iko baina ya Jamadi na Sha'ban. Akaitukuza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hii miezi minne, fala tadhlimu fihina anfusakum. Allah anasema nafsi zenu msifanyie dhulma. Dhulma kwa nafsi ni nini? Wewe katika miezi mitukufu uende ukatende maasi, madhambi, ukafanya shirki, mabaya yote yatende katika miezi mitukufu. Allah sema fala tadhlimu fihina anfusakum, msije mkadhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu. Na dhulma nyingine ya nafsi ni wewe tu, ni kulala na kuamka, unakula unalala tu, wewe unaangalia TV usiku mzima na mchana mzima, ukakosa kufanya ibada katika miezi mitukufu. Hiyo ni hasara, huo ni musiba. Sasa leo tarehe 28 mwezi wa Rajabu, yepi mazuri umeyafanya wewe ndugu yangu Muislamu? Yepi mazuri umeyafanya? Bado siku mbili ama siku moja mwezi wa Rajabu unaisha. Na ukifanya amalu saliha katika mwezi mtukufu, thawabu zake zinakuwa mudhaafa. Na ukifanya madhambi pia madhambi yake yanakuwa ni mudhaafa, maadamu ni mwezi mtukufu wa Rajabu. Au Mtume akaitukuza akasema hurum, na Allah akasema arba'atu hurum, ni miezi mitukufu. Ni kama katika mwezi mtukufu wa Ramadhani pia ni mwezi mtukufu. Kuna zile kumi za mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, asharatul ayami akhir mi Ramadhani.
Na asharatul ula min Dhulhijja, siku 10 katika Dhulhijja ni tukufu, na siku 7 hizi katika wiki, yaumul jumua kama leo ndio siku tukufu. Allah kaitukuza Kaaba musharrafa na Maka na Madina na kule Baitul Maqdis. Hakadha kuna baadhi ya viumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala na masiku na miezi ametukuza. Sasa ni hasara kwa mtu ambaye mwezi mtukufu nampata akiwa hai kama huu mwezi wa Rajabu. Leo 28 umefanya nini mazuri? Na kama umefanya thawabu, jambo la kheri, ibada, thawabu zake zinakuwa ni mudhaafa, unapata dabo dabo. Na ukifanya madhambi pia madhambi yake inakuwa ni mudhaafa, unaongezewa maradufu. Ndio Mtume akasema wa Rajabul Mudarra, kuna Dhulqaada mwezi mtukufu, Dhulhijja na Muharram. Rajabul Mudarra, Mudarra ni kabila moja kule Jaziratul Arab, Khalij Arab, walikuwa kanu yuharimuna, walikuwa wakiutukuza sana, yuharimuna hadhi shahru Rajab. Wanasema hata kama mtu ameua na baba yake, yeye hawezi kufanya ile thari ku revenge. Kwa nini? Tuko katika mwezi mtukufu wa Rajabu, ndio kaitwa Rajabul Mudarra. Mudarra ni jina la kabila, walikuwa wakitukuza sana mwezi wa Rajab, alladhi baina Jamadi wa Shaaban, huko baina ya Jamadi na Shaabani. Sasa ikhwani, ndugu zangu, huu mwezi mtukufu wa Rajab ambao unaisha ni mwezi ambao inatufaa sisi tujipinde katika ibada mbalimbali, katika mambo matukufu, mambo ya sharafu na amalu saliha, uache mabaya. Na kuna baadhi ya abrazul hawadithi fi tarikh alislam, matukio matukufu yametokea katika mwezi wa Rajab. Tukio la kwanza katika hawadithi ni ile hijratul ula ila al-Habash, ile hijra ya kwanza kwenda Habashi. Sahaba wale walifanya hijra katika mwezi wa Rajab mwaka wa 5 katika nubuwa, mwaka wa 5 mina nubuwa, wakahama. Walikuwa ihda ashara rajulan wa arba'a niswa, watu 10 na wanaume 12, 11 na wanawake 4, akiwemo Uthman ibn Affan na mke wake Ruqayya bintu Rasulillah. Nani mwingine? Zubair ibn Awam alikuwa katika ile hijra, mwingine Abdurrahman ibn Auf alikuwemo, tena mwingine Abdullah ibn Mas'ud na Abu Salama na mke wake Umu Salama. Hawa wote wamefanya hijra, wakaondoka mpaka katika sahil, wakakomboa ile safina, wakaondoka mpaka Habashi. Hijra ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia nini? Asema, law kharajtum ila ardi al-Habash inna fiha malka la yudhlamu ahad, la yudhlamu indahu ahadu. Ara mimi naona mngeenda, law kharajtum ila ardi al-Habash, mngeenda kule Habashi. Anasema fiha, kule Habashi kuna mfalme la yudhlamu indahu ahadu, hakuna mtu anayedhulumiwa. Nini maana yake? Madha nastafidu min hadhihi alhijra? Na ilikuwa katika mwezi wa Rajab. Kwa nini sahaba walitoka katika biladi al-khawf ila biladi al-amni wassalam, walitoka katika nchi walikuwa wanaishi na hofu na jeuri, wanadhulumiwa, wakaenda katika nchi ambayo kuna amani, wakamwabudu Allah, ile istiqrari inapatikana kule. Na wakatoka katika ardhi au katika biladi dhulma, walikuwa wanadhulumiwa, wananyanyaswa sahaba, wakaenda katika biladi al-adili. Sasa hapo utaona al-adala, uadilifu kishaingia pahali, basi Mungu analeta amani, na dhulma ikishaingia pahali, Mungu analeta vita na hofu. Kwa hiyo alhasil, leo angalia dunia leo, dhulma imeenea kila pahali. Angalia Middle East, angalia Yemen, watoto wanauawa, angalia Suria, angalia Libya ya leo, angalia mpaka katika nchi yetu, mpaka kuna baadhi ya watu wanafanya dhulma kwa watu wengine. Sasa ukishafanya dhulma, adhulma la tadumu wa indama damara. Mshairi anasema dhulma haidumu, na kama itadumu itamdamirisha yule mtu. Mnaweza mkafanya dhulma, Mungu akaleta maradhi hayana dawa. Leo angalia dunia yote inateseka kwa maradhi ya corona, COVID-19. Watu wasimamishe adala, justice, watu wasifanye dhulma, kumwaga damu, Mungu anakasirika. Inatakana ile adala, watu wakishafanya adala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analeta amni. Hata wewe katika nyumba yako, kama utakosa ile adala baina wewe na mke wake na mke wako, baina ya wewe na watoto, baina ya majirani, ukakosa ile adala, amani inaondoka katika nyumba.
Inaingia hofu kwa sababu kinyume cha adala ni dhulma. La tadhlimu wala tudhlamuna, Allah anasema msije mkadhulumu wala mkakubali kudhulumiwa. Sasa Mtume anaambia sahaba, nendeni Habash. Kwa nini? Kuna uadilifu, yule mfalme hadhulumu mtu yote, anafanya adala. Na nyingine kuna amani kule Habashi. Wakatoka sehemu walikuwa na hofu kule Makka, wananyanyaswa sahaba, wanadhulumiwa sahaba, alhasi mambo mabaya wanafanyiwa. Wakaondoka. Ilikuwa katika mwezi wa Rajabu mwaka wa 5 katika nubuwa. Kwa ndugu zangu, simama na adala. Ukifanya adala katika maisha yako, katika kazi yako, kila pahali, Mwenyezi Mungu atajalia kutakuwa na amani ile sehemu. Lakini ukifanya dhulma, Mungu ataondoa amani, ataweka hofu, uoga na vita na watu kuuana. Wa hadithu ahdathu thani, matukio mengine yametokea katika mwezi wa Rajabu. Fathu Damashq. Damashq umeifungua katika ukhalifa Umar ibn Khattab katika mwaka wa 13 Hijria, ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab kule Damashqi, ambayo ilikuwa ni asima, ngome kubwa katika mkono wa Khalid ibn Walid na Abu Ubaida Amir ibn Jarrah. Wakaifungua Damashqi, ilikuwa ni ngome kubwa ya Wafursi. Waislamu walivyoifungua hawakumwaga damu, wakaandikiana na wale wakawa wamesalenda wale Burtukaliyuna, wale Binzitia, wakawa wamesalenda, ikawa ni baladul Islami. Damashq wanasema fathul adhima, ushindi mkubwa na ile kufungua kukubwa kwa Waislamu walivyofanya katika ukhalifa wa Umar ibn Khattab. Fathu Damashq ilikuwa katika mwezi wa Rajab. Na nyingine ilikuwa ilitokea ghazwatu Tabuki, wanasema akhiru ghazwatihi sallallahu alayhi wasallam, vita vya mwisho vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoenda kupigana ghazwatu Tabuki mwaka wa 10 katika mwezi wa Rajab, mwaka wa 10 Hijria, mwezi kama huno, mwezi wa Rajab. Tena Mwenyezi Mungu akaita katika Qur'an sa'atul usra, laqad taba Allahu 'ala an-nabiy wal muhajirina wal ansar alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra min ba'di ma kada yazighu al-qulubu fariqin minhum thumma taba Allahu alayhim, tena Mungu anasema innahu bihim la raufur rahim. Allah akasema sa'atul usra, ilikuwa ni wakati wa kiangazi, kuna ukame, safari ni ndefu. Alhasil, Waislamu wakaonyesha imani waliokuwa nayo, mpaka kuna mwingine alikosa cha kutoa. Alivyokosa cha kutoa, basi yeye usiku akaswali kabla hajalala, akasema ya Rabbi, basi mimi sina cha kutoa, kila mmoja aliyonikosea mimi ya Rabbi, kuanzia leo nimemsamehe, nataka ile msamaha wangu iwe ndio sadaka. Kumbe picha hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaoteshwa katika ndoto. Kesho baada ya salatu alfajiri anasema ni nani aliyetoa sadaka usiku wa jana amelala fil bariha? Wanaangalia na Mtume anasema anta qum, simama, ile sadaka uliyoitoa umesema kwamba yote aliyofanyia makosa umemsamehe, wewe ni sadaka wewe katika ile sa'atul usra. Mwenyezi Mungu ametakabali, amekubali sadaka yako. Ghazwatul Tabuki katika mwezi wa Rajabu, na ndio vita Mtume sallallahu alaihi wasallam ameenda, ikawa ndio ya mwisho mwaka wa 10 katika Hijri. Na jambo lingine limetokea, wanasema nazala ghamaibun rahma wa ghamaibun maghfira min Allah. Mungu akaleta rahma na ridha, akaleta maghfira kwa baadhi ya sahaba. Watu gani? Walikuwa ni sahaba watatu wamesamehewa, akiwemo Ka'b ibn Maliki na Hilala ibn Umayya na Murara ibn Rabi'a. Hawa walienda kwa Mtume, hawakuenda kule Tabuki, wakasema ukweli, wakasimama na ukweli, ya Rasulullah, sisi hatukwenda ni kwa sababu ya kadha wa kadha kadha. Hakukuwa na sababu yoyote. Tukasema nyinyi kaeni mpaka Mungu alete hukumu katika kadhia hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa ala thalathati alladhina khulifu hata baqat alaihim al-ardu, mpaka ardhi ikawa ni finyu bima rahba, kwa upana wake. Kwa nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatakabalia tauba yao kwa sababu jambo la kusimama na ukweli. Kwa hiyo asili kunaja, anasema ukisema ukweli Mungu analeta nusura, unakuokoa. Lakini ukisema urongo, ukitumia uongo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analeta hilaki, kuangamia na maharibiko juu yako.
Ka'b bin Malik, Murara bin Rabi'a na Hilal bin Umayya walisamehewa na maghfira kutoka kwa Allah, na Qur'ani ikaleta msamaha, aya zinasoma mpaka yaum al-qiyama, kwa sababu walisimama na ukweli. Ndugu yangu, leo hii hata ukitumia urongo katika ndoa yako, ndoa inavunjika. Ukitumia urongo katika biashara yako, biashara Mungu anaondoa baraka. Tena Mtume anasema idha sadaqa, wa yule mwenye kuuza albayi'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa, mwenye kuuza na kununua bil khiyari, kwa khiyari yao madamu hawajaachana. Fa in sadaqa wa bayyana, Mtume anasema wakisema ukweli na wakabainisha, burika lahuma fi bai'ihima, Mungu analeta baraka. Wa in katama wa kadhaba, wakificha aibu na wakasema urongo, muhikati barakatu bai'ihima, Mungu anaondoa baraka ile biashara. Kwa ukitumia ukweli pahala popote, simama na haki, simama na ukweli, Mungu analeta nusra, hata walau kana baada hini, hata kama baada ya miaka 10 Mungu ataleta biashara, Mungu anaondoa baraka.
Urongo katika biashara yako.
Tena Mtume anasema idha sadaqa, wa yule mwenye kuuza albayi'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa, mwenye kuuza na kununua bil khiyari, kwa khiyari yao madamu hawajaachana. Fa in sadaqa wa bayyana, Mtume anasema wakisema ukweli na wakabainisha, burika lahuma fi bai'ihima, Mungu analeta baraka. Wa in katama wa kadhaba, wakificha aibu na wakasema urongo, muhikati barakatu bai'ihima, Mungu anaondoa baraka ile biashara. Kwa ukitumia ukweli pahala popote, simama na haki, simama na ukweli, Mungu analeta nusra, hata walau kana baada hini, hata kama baada ya miaka 10 Mungu ataleta nusra, maadamu unasimama na ukweli, Allah atakuwa na wewe. Tena Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi Waislamu mliomwamini Allah, taqullaha, muogopeni Allah, wa kunu ma'as sadiqin, na kuweni miongoni mwa watu wenye kusema ukweli. Leo watoto wadogo wanasema urongo, vijana wanasema urongo, watu wanadanganya kwenye Facebook, watu wanadanganya kwenye simu, mtu anapiga simu anasema urongo. Mpaka katika biashara zetu watu wanasema, wanatumia uongo uongo. Mtu anatafuta luqmatul aishi, riziki yako unaitafuta kwa haramu, kwa kusema uongo, haina baraka ndani yake, mpaka ile damu inakulaani, manake unatumia uongo ndani yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaondoa baraka. Shetani ndo anakuwa rafiki yako. Tukio lingine lililotokea katika mwezi huu kama huu wa Rajabu, imetokea ile fathu Baitul Maqdis. Baitul Maqdis kule Yarmuki pia ilitokea Yarmuki Palestina, ilikuwa ni katika mwezi wa Rajabu. Baitul Maqdis wale Mayahudi wamekaa, asema ihtalla alyahudu, wameiteka ile Mayahudi kwa muda wa miaka gani? 88 sana, miaka 88 hakuna adhana katika Baitul Maqdis, hakuna swala ya Ijumaa, hakuna tilawatul Qur'ani. Miaka 88 ni uhai wa mtu. Lakini Salahuddin Ayubu akaifungua mwaka wa 576 ndani ya mwezi kama huu, mwezi mtukufu wa Rajab. Akawakusanya watu katika tauhidi, akaongoza lile jeshi Daulatun Ayubia, akawa amefungua Baitul Maqdis katika mwezi wa Rajab. Tena aliyoifungua akaswali ile thamani ya raka 8, shukra lillah, akimshukuru Allah azza wa jalla. Katika mwezi pia wa Rajabu kuna mwaka wa 800 hawa wamefungua wale harbu salubiyina, wameshindwa wale salubiyina. Mpaka history inasema salubiyina qaumu la yuqhar, hawa salubiyina ni watu hawashindwi, namna walivyokuwa na ile ngome kubwa, ni alhasid, ni jeshi kubwa. Walishindwa na kiongozi alikuwa anaitwa Nuruddin Zinki. Nuruddin Zinki na mwalimu wake anaitwa Imaduddin Zinki, na huyu mwingine anaitwa Asaduddin Zinki. Hawa watu Nuruddin Zinki wanasema Michael Adilu alikuwa akifuata vile alivyokuwa akitawala Umar bin Abdul Aziz. Alikuwa ni mcha Mungu sana, anaswali qiyamu laila, analia, anaswali mpaka inachomoza alfajiri. Nuruddin Zinki wakawashinda wale Salubiyina, Mwenyezi Mungu akawapatia nguvu. Ilikuwa katika mwezi wa Rajab, Uislamu kapata ushindi mkubwa katika mwezi wa Rajab. Mwingine Yusufu Tashfini, Yusuf bin Tashfin al-Murabitia kutoka Jazair kule Algeria. Waislamu kule Andalusi wanadhulumiwa na yule Alfonsi Sadis, wanadhulumiwa na wale Murabitu wa Burtukaliyuna wakiwafanyia Wakaandika barua kwa Yusuf bin Tashfini, akaleta nusra, akaandaa jeshi, wakavuka wakaingia mpaka Andalusi katika ile Usulul Usta kule Iberia. Inasema ilikuwa maarakatun kabira, ilikuwa ni vita kubwa, na Mwenyezi Mungu akaleta ushindi juu ya Waislamu, na ilikuwa katika mwezi wa Rajab, ilikuwa mwaka wa 470 480 na mwezi wa Rajab. Yusuf bin Tashfini akapata ushindi mkubwa, maarakatu inaitwa maarakatu Sa'al Zaraqa Zaraziqa, maarakatu Sahru Zaraziqa, akiongozwa na nani? Wakiongozwa na nani? Yusuf bin Tashfini katika mwezi wa Rajab. Ndugu zangu Waislamu, katika matukio mengine ambayo hatuwezi kuyasahau yametokea katika mwezi wa Rajabu, wamekufa wale alamu maulama wakubwa. Amekufa Imamu Nawawi katika mwezi wa Rajab. Imamu Nawawi, nadhani hakuna mtu hajui kitabu cha Riyadhu Salihin, kuna wirdu Imamu Nawawi. Ameishi wanasema miaka michache mno, lakini akaleta faida kubwa katika ulimwengu, mpaka leo vitabu vyake vinasomwa. Imamu Nawawi amekufa katika mwezi kama huu wa Rajab. Na mwingine amekufa Imamu Shafi'i mwaka wa 204. Imamu Shafi'i amekufa katika mwezi wa Rajab na ametunga vitabu tena, amekufa na miaka 44. Imamu Shafi'i amezungumza katika hali ya kupendana Muislamu na Muislamu, akasema maridha habibi fazurtuhu famaritu min huzn alayhi, anasema kipenzi changu ndugu yangu Muislamu, wanasema alikuwa ni mwalimu wake, aliugua akamtembelea, alivyomtembelea famaritu min huzn alayhi, na mimi nikawa mgonjwa kwa sababu ya kumsikitikia, nikakaa nyumbani. Faata habibu yazuruni, anasema yule kipenzi changu akaja kumtembelea, asema fashafa'tu fashfu'tu, nikapona. Ile kumtizama tu rafiki yake kipenzi chake, ile min nadhara ilaihi, kumtizama akawa amepata shifa. Hii ni darasa, tizama Waislamu walivyokuwa wanapendana zamani. Je, sisi tunapendana hivyo? Imamu Shafi'i rahimahullah amekufa katika mwezi wa Rajab. Mpaka Imamu Abu Hanifa pia amekufa katika mwezi wa Rajab, na Umar ibn Abdul Aziz, Umar ibn Abdul Aziz, ulama wa tarikh wanasema pia naye amekufa mwezi wa Rajab, ndio wanasema khalifatu sadis. Umar ibn Abdul Aziz ameishi miaka 39 katika dunia, lakini aliondoa dhulma akaweka adala. Asema alikuwa anakusanya mali za zaka, wanaitwa bachela wako wapi? Wanakuja katika Baitul Mali wanaozeshwa. Fuqara wako wapi? Wanakuja Baitul Mali wanaozeshwa kwa ucha Mungu aliokuwa nao. Umar ibn Abdul Aziz amekufa katika mwezi wa Rajabu pia. Mke wake anasema alikuwa na hofu akimwogopa Allah, akilala kitandani Umar ibn Abdul Aziz kitanda kinatikisika, anajua huyu ni sakaratul mauti, anakufa kesho asubuhi anaamka salama salmin. Kumbe ile hofu min Allah, namna alivyokuwa akimwogopa Allah azza wa jalla. Kuna chifu advisor wake anaitwa Umar ibn Muhajiri, alikuwa anamwambia idha raaitani dhalaltu tariqa, ukiniona nimepotea njia, khudhun ala talabibi thawbi, nishike katika nguo hii, katika shingo langu, katika nguo, niambie ya Umar ittaqillah fa innaka ghadan satamut, muogope Allah, wewe kesho utakufa. Na akawa anafanya hivyo. Tizama namna walivyokuwa na ucha Mungu wa hali ya juu. Wanaitwa watu kwamba Baitul Mali imejaa, nani anataka pesa? Hakuna mtu anayetaka pesa. Kwa nini? Amejaza adala na haki, dhulma ameondoa. Umar ibn Abdul Aziz alikufa pia katika mwezi wa Rajab, mwezi mtukufu wa Rajab. Mwingine aliyekufa katika mwezi wa Rajab alikuwa ni yule mfalme wa Habashi Najashi. Najashi mwaka wa 9 Hijiria alikufa mwezi mtukufu wa Rajab, Maliku Najashi, na alisilimu katika mkono wa Jaafar ibn Abi Talib. Wanasema ulama baada ya kusilimu, kana rajulan saliha taqiya wara mu'mina, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akamsalia salatu janaza lilghaibi akiwa Madinati Munawwara. Najashi akafa katika mwezi mtukufu huu wa Rajab. Lakini madha nastafidu min hadhihi, alikuwa rajulun salihun, alikuwa ni mtu mwema. Kwa hiyo angalia, mpaka Mtume anamsalia salatu janaza. Na wewe shikamana na mambo ya wema, fanya mazuri, fanya kheri, fanya mema. Ukishafanya mema mpaka ile athari yako itabaki, lakini unafanya maovu mabaya. Ndio maana mshairi anasema almaru hadithu ba'dahu, Min ba'di. Mtu anazo ni mazungumzo baada ya kifo chake. Watu wanasema fulani alikuwa, fulani alikuwa, fulani alikuwa, lakini umefanya nini katika dunia hii? Ndio huyu tunayemtaja Umar ibn Abdul Aziz, amekufa katika mwezi wa Rajab akiwa na umri wa miaka 39 peke yake. Lakini tizama mazuri aliyofanya, mambo ya kheri aliyofanya. Alhasil ikhwa alkiram, huu mwezi wa Rajab ni katika miezi mitukufu ya Kiislamu ya tufaa sisi, na kuna mengi matukufu ambayo tumeyataja, na hawa hawa tumewataja wakina Khalid ibn Walid, wakina Abu Ubaida Amir ibn Jarrah, Osama, mwingine anaitwa Muhammad ibn Qasim, hawa Salahuddin Ayubu, hawa Nuruddin, Imaduddin Zinki. Hawa watu walikuwa ni vijana, lakini wakafanya athari kubwa katika history ya Kiislamu, na Mungu akawa na wao, akaleta nusura juu yao. Kwa nini? Wakashikamana na dini, na sisi tushikamane na dini na mambo matukufu, tushikamane na jambo la adala. Alhasil, tumwabudu Allah azza wa jalla namna alivyotuamrisha katika Qur'an al-Karim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu yaghfir lakum wa huwal barikul karim.
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ومحمدا رسول الله.